Mwanamichezo mwenzetu, karibu Data Sports, no bla bla. Nahodha wako naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea. Ziko taarifa za usajili ambazo tulikusogezea hapa, nikukumbushe tu ya kwamba tulimzungumza hapa kupitia Data Sports, Boladinho anahusishwa na Yanga. Nikukumbushe tu mwanamichezo mwenzetu, tulizungumza na Dominic Salamba kuhusiana na hizo tetesi, kisha tukazungumza na Hans Rafael kuhusiana na hizo tetesi za Boladinho, lakini ziko taarifa ambazo pia tumeletewa kunako meza yetu. Bwana Boladinho ni kweli ameaga kule Kongo, anakuja hapa nchini Tanzania, lakini mpaka sasa dili lake inaonekana bwana, kuna timu imeingilia kati, Singida Fountain Gate FC, na wao wameingilia kati dili la Boladinho. Yanga wanamtaka na wao wanamtaka Boladinho. Wapi atakwenda? Tumeamua leo tusogee kwa David Pascal, bwana mwenyewe anajiita friji bovu. Yeye bwana ana vyanzo vya kuaminika na akizipata mara nyingi huwa hawezi kuzitunza, anazitoa tu. David Pascal, uko vizuri?
Naam, mimi niko vizuri kabisa bwana.
Ndio. Friji lako limepata taarifa za Boladinho kuja Tanzania.
Ninazo hizo. Mitaa Twiga na Jangwani ndio walikuwa wanamtaja sana huyo mchezaji. Na Kongo na Yanga unajua ni kama nini? Kama kiatu na mguu.
Kongo na Yanga kama kiatu na mguu,
Kiatu na mguu. Yaani
vitu ambavyo vinashabiana. Yes, kiatu lazima kiingie mguuni.
vinashabiana. Wachezaji walioleta mafanikio Young Africans wengi wanatokea Kongo.
Yeah, ni kweli.
Waliorejesha furaha ya wananchi ni kutoka Kongo, ambapo alisafiri Engineer Hersi Said kumvaa Fiston Mayele, Juma Shaban, Yannick Bangala, Moloko, Lumalisa, wengi tu walipita pale, kina Kisinda, Makambo.
Yeah, wanatokea Kongo ni sawa. Sio Mayele akaleta kina Juma Shabani, Yannick Bangala, Litombo, Tizaz Morocco, Joyce Lomalisa Mutambala, ndio. Kina Makambo nyuma huko, kina Tuisila Kisinda, TK Master, kina Papi Zizo.
Unaona balaa hilo? Watu wanajua mpira wale Kongo. Sasa awamu hii ukiniambia mimi mchezaji anatoka Kongo kwenda Young Africans sishangai, kwa sababu wachezaji wengi wanaofanikiwa sana kutoka Kongo wakienda Young Africans wanafanikiwa, ingawa zamani Simba pia, lakini kwa sasa Yanga bana wanaongoza kuleta wachezaji kutoka Kongo na wanafanikiwa sana pale Young Africans.
Yeah, okay. Okay.
Walikuwa wanamtaka mwamba Felipe Kinzubi ambaye anacheza pale TP Mazembe.
P Mazembe inasemekana bosi ametilia mkazo, amesema hapana, wachezaji wangu hawa hauziki hata mmoja, na nawataka wale waliokuwepo nje huko kwa mikopo, kwa nini ambao wanakiwasha niwarudishe wote.
Sasa rais wao boss amesema ndo yeye ndo anataka aongeze nguvu hata moja. Nilete nirejeshe ubingwa wa Afrika. Sababu ukiacha Al Ahly, Mazembe ndo wanafuata kuchukua ubingwa wa Afrika.
Yeah, ni kweli.
Sasa huyu Bola anaitwa Manu Bola Labota, majina hao wanayo.
Anaitwa Manu Bola Labota.
Manu Bola Lobota.
Bola Lobota.
Unaweza kumuita robot. Robot kwa sababu jamaa ana kasi sana. Ni winga lakini yule anacheza kama kiungo mshambuliaji upande wa, anapenda sana kucheza upande wa kulia mara nyingi, lakini kwa sasa hivi kwa sababu anatumia mguu wa kushoto, anacheza upande wa kulia.
Upande wa kushoto. Yeah.
Sawa, kwa sababu yule ni invited winger, winga anayekaribishwa kuingia ndani. Sawa sawa. Na yule ni kama aina kina Bernard Morrison ambao anaweza kuingia, ku overlap, kushuka chini kwenda kuchukua mipira, lakini yeye faida yake alionayo tofauti na wengine ni kwamba yeye ana uwezo wa kwenda kukaba, lakini pia ana kasi ile ile ya kwenda kushambulia. Morrison alikuwa na uwezo wa kushambulia, lakini kuja kukaba kwake ilikuwa changamoto, mtihani.
Ni kweli.
Sasa Yanga wanahitaji winga wa hivyo ambaye sasa hivi ana uwezo wa kwenda kusaidia pia beki wa chini kupandisha mashambulizi. Sasa yule mwamba ni mdogo, amezaliwa 99.
Okay.
Ana umri wa miaka 24 sasa hivi.
Miaka 24, yes.
Damu changa kabisa. Amecheza vilabu kadhaa. Ukiachana na Saint Lupopo ambaye ndio timu yake ambayo yuko sasa hivi, lakini pia amecheza FC Maniema. Wale Maniema ndio ambao wamemtoa Max Nzengeli mpia. Sasa Maniema pia amecheza akiwa bado kijana, barobaro kabisa. Kacheza maeneo tofauti tofauti. So ni mchezaji mzuri sana.
Ndio.
Lakini nimesikia zinavuma sana sasa hivi kwenye friji bovu kwamba Singida wamevutiwa pia na mchezaji yule.
Singida
Na Singida wanataka kuzalisha wachezaji wadogo ambao watawapeleka nchi ya ahadi ambao wao wanaitaka sasa hivi. Unajua wanataka kuachana kina Francis Kasengu Kazadi wale, kina Meddie Kagere, wale age ambayo imesogea wanataka kuachana nao. This time wanataka kuangalia vijana ambao wanaweza wakawa na kasi ya kusapoti timu yao kufika pale wanapohitaji. Ndio maana pia hata Peter Banda anatajwa.
wanapotaka, yes.
Au hiyo nimeileta mapema.
Hiyo mapema sana.
Nisilete hiyo, utaongea kesho.
Hiyo tutazungumza kesho. Unaharibia content.
Na kuharibia content. Friji bovu.
Ndio.
Kwa hiyo yule Bola Singida unajua Singida hela ipo.
Yeah. Singida mpunga upo sasa hivi.
Nikikuuliza vyanzo vyake, vyanzo vya Singida unavijua?
Viazi vya Singida. Singida na mambo mengi wewe.
Mambo gani?
Singida.
Mambo gani?
Wewe vyanzo vyake nitajie wewe. Mimi wewe unataka unichonganishe na watu.
Of course Singida by the way, sawa wana bonyenye mkubwa pale.
Yeah.
Ukiachana bonyenye, Singida wana matangazo sana. Matangazo makubwa makubwa yako pale.
Yeah.
Kama wapo pale, nisitaki kuwataja matangazo, usitaje bana, utaomba invoice huko.
Kuna GSM pale yupo. Kuna SportPesa pia yupo pale.
Ila wana matangazo wale. Sasa Bola wanamtaka. Sasa mimi nikajiuliza maswali. Of course Singida kama wanataka kutrace ile deal, Singida hawezi wakaweza kumnyang'anya Yanga mchezaji.
Yeah.
Kwa sababu kuna kipindi Faisal Salum Abdalla Feitoto alisajiliwa Singida United, sio hii Singida ya sasa.
Yeah. Ndio.
Lakini mwanachama wa Young Africans ambaye pia ndo miongoni mwa viongozi wakubwa pale Singida Fountain Gate, ambaye sasa hivi ni waziri wa fedha na mipango, Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, akamwambia bwana Faisali, nenda Yanga Afrika bwana akapige kazi kule.
Yeah. Mwigulu Lameck Nchemba.
Yanga wakapewa mchezaji kiurahisi kabisa na Mwigulu Nchemba.
Yeah.
Sasa hivi hawataweza kwenda kupambana na Young Africans kumchukua mchezaji, ingawa wanasema kwamba na wao wanamhitaji, lakini Yanga wakimtaka mchezaji wao sasa hivi brother, sio swala rahisi. Yanga wana vyanzo vya mapato. Yanga wana matajiri, Yanga wana watu. Wakimtarget mchezaji wao kama wanamtaka, lazima wamchukue. Singida hawezi wakatikisa dili la Yanga. Wanamtaka kwa matakwa yao. Dau wanataka kupanda, lakini je, hata kama dau wanaweza wakapanda hata kidogo, Young Africans hakuna mchezaji ambaye leo hii atataka kwenda kucheza Singida aache kwenda Young Africans.
Yani kweli.
Tena aguswe guswe tu nakutaka uje Yanga, alafu aende Singida akae kule Singida kule.
Na engineer alisema sasa hivi mchezaji ndo anaitaka Yanga na sio Yanga kumtaka mchezaji. Engineer Hersi alishawahi kusema hivi.
Kabisa, na mambo ya zamani kwamba mcheza zamani Yanga kweli watu walikuwa wanaikimbia. Ila sasa hivi Yanga Afrika kila mtu anataka kwenda kucheza. Hata Simba pale kuna watu wanataka waende pale. Hata Simba.
Yeah, nimezipata hizo.
Mwezipata. Sasa Bola.
Na hapo hapo ulipotaja tutaji majina, lakini kuna wawili ambao wanataka waende pale na kuna mmoja kuna asilimia kama 80 za kwenda.
Ndio. Kesho kutwa hapa.
Yes, alafu kuna mwingine wanatumia kidogo nguvu kumbakisha, maana akiondoka itaonekana sio sawa. Na huyo mwingine sasa hivi yupo kwenye kitimoto ambaye wanataka wambakisha asiondoke Yanga, lakini na yeye ametaka aondoke pale.
Pata patanuka. Ila sasa wengi sasa hivi wanataka kwenda pale. Sasa Bola ndugu yangu, wewe Bola mwenyewe anataka kwenda Yanga Afrika yule.
Yeah.
Anajua akicheza Yanga atauza jina lake, atapata nafasi ya kwenda kama kina Mayele walivyoenda Pyramid.
Yeah, okay, yes.
Na yule ni kijana mdogo.
Ndio.
Yaani yule akifanya vizuri Young Africans, yule kuondoka kwake ni dakika 0 kuuzika. So yeye mwenyewe ndoto yake ni kwenda kucheza Yanga. So Singida watapeleka tu kwa sababu ya pesa wanazo na nini, watataka kutikisa na wao watajotajwe mjini, watu wazungumzie zungumzie, lakini hawataweza kumtikisa Yanga Afrika hata siku moja.
Ndio. Yote kwa yote tunatarajia kumuona Bora akiwa kama akitua Tanzania, ikitokea ametua Tanzania kwa sababu ameshaaga huko kwao, tunaweza tukamwona Yanga na sio Singida.
Yes kabisa, na uzuri nilishakupa kidogo sifa. Yule anafunga pia. Moloko unajua anaondoka eh? Moloko atampisha yule Bola. Sababu Moloko kwanza alikuwa ampishe mwamba mmoja alikuwa anaitwa Kinzubi, lakini pia mwingine alikuwa anacheza timu moja inaitwa Power Dynamo ya Zambia, alikuwa anaitwa Joshua Mutale.
Kizumbi. Joshua Mutale.
Naona Joshua Mutale kama ameshindwa hilo dili.
Dili ya Mutale imekuwa wapi na Yanga?
Dili la Mutale kama limesuasua, alafu timu ilivyoshindwa kufuzu pia hatua makundi. Naona Young Africans pia hawajaliendeleza ile dili pale. Zaidi walikuwa wanapambana kumpata kina Sankara Karamoko na wengine. Kwa hiyo Mutale sioni kama ataingia pale wananchi. Sasa wamehamia kwa Bola. By the way, Bola ni kiberenge. Winga kiraka. Winga ambaye anaweza ukamweka hata namba 9 akacheza. Winga ambao anakaba anapandisha mashambulizi. Winga ambaye anajua kumimina majalo. Unajua kuna winga ule Moloko ni mchezaji mzuri sana. Lakini Moloko bwana unaweza ukasahau nafasi anayocheza.
Okay.
Kuna muda hata kumimina majalo, alafu ni mwepesi, anateleza bado. Sasa hivi wana Moloko amepoteana. Kwa hiyo ni sawa yule mwamba kuingia Bola, Yanga anaweza akafanya kitu kizuri.
Mimi nikushukuru sana David Pascal.
Asante sana.
Ndio, ni David Pascal huyo amemaliza hivyo, lakini yote kwa yote tusubiri mchezaji huyo ambaye anatakiwa na timu mbili za kutoka Tanzania bara, Young Africans, lakini pia anatakiwa na Singida Fountain Gate FC. Ni miongoni mwa timu ambazo zote ziko vizuri kwenye upande wa pesa, lakini kwenye ushawishi Yanga kwenye usajili wa hivi karibuni wameonekana wakiwapiku watu ambao wanashindania wachezaji. Ikumbukwe pia wako wachezaji ambao waliingia vitani akiwemo kina Stephane Aziz Ki, Yanga wakaibuka mbabe, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli, Yanga pia wakaibuka mbabe, bila kusahau Pacome Zouzoua ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanahusishwa na timu kadha wa kadha, lakini mwisho wa siku Yanga wameibuka mbabe. Na rais wa klabu hiyo ya Yanga Engineer Hersi Said alinukuliwa pia akizungumza kwamba kwa sasa Yanga ni kubwa kuliko mchezaji yeyote yule, na miongoni mwa wachezaji wakubwa barani Afrika wanatamani kuja kucheza Yanga na si vinginevyo. Na Yanga sasa hivi wao wanaangalia tu wachezaji wanaohitaji kujiunga nani anastahili, lakini wao Wameshavuka level za kuanza kuumia kutafuta wachezaji, kwa maana Yanga sasa imeshajitafuta na imejipata. Na taarifa pia nilikusogezea hapa kupitia Data Sports kwamba wako wachezaji kutoka kwa watani zao wawili wanahusishwa na Yanga, na mmoja kuna asilimia kama 70 hivi huenda naye akawa mwananchi, lakini kuna mwingine hivi umemweka kitimoto, wanataka waharibu ile dili ili asijiunge na Yanga. Ni taarifa tu za tetesi hizo, zisikutoe macho mtazamaji. Lakini wacha nikwambie, tunapo nguvu na Sullivan Provost ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Shule inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Mpeleke mwanao, maana shule imekwisha anza pokea vijana wanahitaji kujiunga na shule hiyo, lakini pia wanapokea vijana na wamia kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne shuleni hapo Sullivan Provost. Interviews zinafanyika hapo kwa shilingi 20,000 tu ya Kitanzania. Mpeleke mwanao, maana shule ina vionjo mbalimbali, wanafundisha lugha ya Kichina, wanafundisha music, wanafundisha pia kilimo, biashara. Kama itoshi, shule pia na viwanja vya michezo. Mpeleke mwanao bwana, maana mazoezi huimarisha afya ya mwili pamoja na akili. Lakini pia wacha nikupe taarifa njema, tunapewa nguvu pia na Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji lakini pia ni wasambazaji wa mabati aina zote, yako migongo mipana, migongo midogo, bila kusahau bwana mabati ya mfano kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Mimi naitwa Nicholas John. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.